JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Hello guys, hii ni JPS TV Online kwa kupasha nitaga mama DF kila sila kijiji kama na hivyo. Nyuma kamera ni Soweto, tuko na mtu mbade hapa. Gatuso Wanyaga, tumekuja zetu kupiga story moja mbili tatu ambazo zinaendelea hapa checheni kama na hivyo. Fanya kusubscribe na kulike na kushare comment ili kupata update zetu mapema sana kwa haraka. Mambo vipi?
Mimi niko sawa.
Uko poa?
Nashukuru Mungu kabisa, niko nzima.
Okay. Naona uko kwenye mavazi ya kazi. Sijui kuna nini hapa.
Niko nakuja shoot video ya mtandao.
Mtandao gani?
Mtandao wote huu wa hapa Tanzania gisi ulivyokuwa umefungwa. Nakuja kushuti sasa gisi gani watu walivyokuwa wanahangaika na mawasiliano.
Kama wewe upande wako ulihangaika na mawasiliano.
Mimi nilihangaika na mawasiliano, nikahangaika na kuposti, nilihangaika na kujuza watu taarifa kuwa mtandao umefungwa.
Okay, baada hapo ulichukua hatua gani kwenye baada ya kufungua mtandao?
Baada ya mtandao kufunga, mimi niliuliza ChatGPT tutatumia ingine mtandao gani, akaniambia nitumie VPN. Nikaanza itumia VPN.
VPN.
Ina maana sisi ndio tulikuwa najua taarifa na mtandao unafungwa, tulikuwa tunapokea mataarifa mbalimbali. WhatsApp za kutuma tu message, hakuna audio. Hakuna kupiga simu, ni kutuma tu message.
Na inogi hapo.
Ainogi si mnogo unakuaga mpaka utume na audio.
Lakini vipi Gatuso Wanyaga, umeona naona kama mdudu una shoot, kuna movie bado unatoa toa, sijui ni movie ya kwako ama ya mtu mwingine.
Hii hapa sio movie ya kwangu, ni movie ya mtu wengine nimeshirikishwa.
Kama nani vile?
Mimi ni tayari. Mimi nimeshirikishwa hapa, ni tayari wa kushona nguo.
Yeah. Wewe unajua kushona kwenye hiyo movie kabisa.
Mi utofauti tu na kuacha kwanza kazi, ndio kazi ambayo nimeisomea, simekanishe.
Kwa hiyo huwa unapima watoto wenye maala tu au na wanaume wote unapima?
Mimi mwanaume hana maala, mwanaume atakuaje na maala? Ni mwanamke bwana, mwanamke ndo ana maala.
Okay.
Mwanaume ana makalio tu.
Kwa hiyo tuseme wewe upande wako unapima wanawake tu.
Maala ni wanawake tu. Wewe uoni dada, hii 2000 uioni? Wana makaa. Sisi tuna makalio tu, tena tu tudogo tudogo, lakini wenyewe ndo wana makubwa makubwa. Usanga yana ya ebwa mmono uliano shilo la sulo sona sulo sone na mwana. Utakuta mwanamke mbaya anapewa makalio makubwa, wanawake wazuri wanakuwa wembamba. Unaona Mungu naye ana kipendeleo.
Wewe kati ya mwanamke ambaye ana sura nzuri na ambaye yupi bora wewe kwako?
Mimi basi naangaliaka. Mimi hainagi shemeji, mbona nakulaga?
Serious.
Hakika ya Mungu kabisa.
Hata mke wa kaka yako.
Yaani mimi hainagi ushemeji, tunakulaga.
Lakini vipi Gatuso, nataka kuuliza swali kidogo. Naona siku hizi ambazo zimepita hapa nyuma ulikuwa maeneo ya kule nyumbani kwetu na umekaribishwa vizuri kuona clip ambazo zinatupwa mtandaoni kama na hivyo. Sijui ilikuwaje mpaka ukaenda kule na ulienda kiaje? Tungetaka utufafanulie kidogo hapa.
Mimi kule nilikuwa ninaenda kule, kwanza nilikuwa naenda kuonana na honorable wa Uvira Obasha. Baada ya mimi kufika kule nikaona hapana, mimi ni mtu wa kazi. Siwezi toka hapa bila kufanya kazi na ndugu zangu wa hapa. Ndo nikapiga movie moja pale mjini pale. Nikapiga movie moja Bovira, nyingine nikaja nikapiga Burundi. Na kuna movie hivi nyingine about das mwisho wa mwezi tu hapa hivi, vitu vikikaa sana naweza nikachomoka kwenda cheza nyingine movie.
Zinaitwaje hizo movie?
Kuna moja inaitwa Mwenye Lwake Alwachaki, kuna Maala Part 2. Imeanzia kule inakuja tena mpaka humo. Na kuna USA Off ambao niligeuza ikaitwa Mkenya Part 2 yake. Kwa hiyo njo project ambazo ninazo huu mwaka hizo ambazo nitamaliza nazo.
Alafu tunaangalia mwezi huu unaenda kumalizika kabisa, tunataka tugawe tunzo, sijui wewe unakaaje hapo kwenye hizo nafasi.
Kwenye tunzo.
Yeah.
Mimi napenda niwe mwazi sali kayabu. Mwe wenyewe tu njo mtajua nani mtapatia, maana mimi niisha post kikosi changu bora cha movie ambazo zimefanya vizuri huu mwaka, nimeisha post kabisa. Mimi sipendaki kuwa hypocrite. Kuwa hypocrite sio sawa, unakuwaje hypocrite ule mchungaji?
Mtu hawezi kuwa hypocrite. Ukiwa mnafiki kwa ndugu zako ina maana wewe sio mtu mzuri. Mimi nimefanya vizuri. Andaeni chuma hilo, andikeni jina direct. Andikeni musisite bwana, mwe shita shita bile na kila itemo mumomona ano mutashindanisha kazi gani? Wenyewe si mumeona kazi zangu bwana.
Unaziona?
Nimepiga kazi, zimeenda mitaani, zimeenda mitandao, zimeenda sehemu yote mpaka tochitola mpaka Brazil na Turkey.
Yeah.
Si watu wa Turkey na watu wa Southampton na South Africa, juu kuna kwaka Southampton na South Africa. Wote hivi wanaulizia kuhusu ile kazi.
Okay, lakini umetoka kusema kwamba kuna mtu ambaye ni mnafiki kwenye kazi zako. Ni nani huyo?
Mimi sina mnafiki kwenye kazi. Maana nimetaka kusema hivyo kwa sababu si nimekuwa wazi kwenye kazi zangu. Kwa hiyo nyewe watamazaji ndo mutatazama kule ambaye anastahili ku. Mimi natumaini kwanza hizo tunzo si nani zishapita kura. Hii tayari ande china muhimu ibisa visabile andikeni jina niende kuchukua ni staff basi.
Okay.
Mimi nataka na mimi niachie wengine wachukue.
Okay, turudi nyuma kidogo mapokezeni ya ambako mlikuwa. Tumeona wewe umetoka, baada ya wewe kutoka Nyago Man akawa ameingia. Wewe unaonaje ile sio alivyompokea Nyago Man pale?
Nyago Man amepokelewa vizuri. Amepokelewa vizuri na shughuli zake zimekuwa nzuri. Kwa hiyo ni kumwombea, ila yeye anafanyia promotion sokoni. Kufanyia promotion sokoni sio vizuri vile watu wanasema anaenda kufanyia pale juu apate mkusanyiko wa watu. Unajua hapa ni sokoni, gari ikipita ni lazima watu watareve. Kwa hiyo ajikaze sasa, ingie kwenye mitaa tumuone kweli kama ana nguvu kwenye mitaa. Maana ile show yake natumaini watu wengi wameingia bure.
Ila kuna clip ambazo ametupa mtandaoni, alikuwa anafanya show lakini watu walikuwa kama vile ni wachache fulani hivi, lakini watu wakasema Nyago Man sijui na nini. Sijui ile swala wako unaichukuliaje?
Nyago Man ndo msanii wa kwanza kutoka humu na akaenda kukosa watu kule.
Yeah.
Maana msanii wa kwanza kutoka humu na akaenda tingiza ile yote Fizi yote nzima ni full.
Okay.
Na wa pili akitoka humu akienda tingiza Fizi atakuwa ni mimi, maana na mimi sina program ya kwenda kupiga kule.
Wow.
Nitaenda na mimi ndo nitakuwa mimi ndo nitaenda pita sasa wa kwa, yani bido ndio yo moja kwa moja wa kwanza yani wa kwanza yo ba direct bata sitaye na ete Farao ulansenge kule kote wananiita Farao.
Lakini unahisi ni changamoto gani ambayo ilimkumba mpaka akawa na watu wadogo, ikawa ni mshangao sana, na wakati tukiangalia huku nyuma ni msanii mkubwa sana hapa nyumbani kwetu na maeneo Tanzania wengi wanamfahamu kama Nyago Man, kama msanii mkubwa.
Ya kwanza wengi kule wanafahamu walikuwa wafahamu Nyago Man. Mimi ndo nilikuwa nimetoka, mimi natoka yeye anaingia. Wengi walikuwa wafahamu Nyago Man kule. Amejipeleka tu au kuona jinsi alivyokuwa dibwe Isaka mana tata wane akapatia mashabiki keti waimbe. Hawajaitikia hata mmoja. Hawajiitikia, alikuwa bado hayajulikana kule. Ana kilo wayo pika shwegoma. Bimbiti zimataimu kule kubile vya ubunge vya Baba Levo, lakini aliwahi kwenda kule bure, alikuwa so lolo na bibi ashichwe bini yoto abinu pi osoba mda wa bido bido star.
Okay. Lakini tunaona Bidobido anakuja moto sana. Hatujui kama anafanya nini sasa hivi.
Anafanya vizuri. Mtu anakujaga moto kufatana na vyenye iko nafanya, atakosa kufanya moto ai na yeye amefanya vizuri.
Alafu umesema kwamba unataka kurudi tena Kongo. Vipi utarudi na Oprah tena au?
Yani mi narudi naye basi, mtu anaweza acha pete ya mkononi.
Okay. Kwa hiyo nyinyi watu wawili ni wapenzi serious.
Sisi mi nampenda na yeye ananipenda. Sasa sijui tukipendana sote ndo wapenzi. Ndo wapenzi tunapendana.
Yaani ningetaka kujua labda mnapendana kiaje, kimapenzi au?
Kimapenzi. Kimapenzi nilimtongozaka Kisela, nimwambia yako unajua nini? Mimi nina moyo wa chuma sifagilii mapenzi.
Yeah.
Maana mimi ni kifaa tu, si ni hisia za kupenda.
Okay.
Na ndio maana nikiacha kama nimeacha, nikiacha kama nimeachwa tu.
Unaenda na pigo gani labda?
Nienda na swaga nyingi sana, afu nilikuwa navalia kama gisi unavyoniona hapa. Akapita ananielewa akaniambia basi Ndingi tuchangie penzi hilo.
Okay. Alafu mlivyokwenda pamoja kule Kongo, mlienda kimahusiano au mlienda kikazi?
Tulienda kikazi kule, tunaendaje kimahusiano bwana? Mahusiano inakuwaka baada ya kumaliza kazi. Tumeenda kikazi.
Lakini tunasikia kwamba ni mjamzito mtu wako.
Ni real au ni uongo tu?
Ni uongo. Mimi ndio nitawaambia ukweli, ni uongo, hajawa mjamzito.
Kwa nini?
Hajawa mjamzito. Sijajaza. Naanzaje kujaza mapema?
Vipi akiwa ni mjamzito labda utasemaje ni ya kwako ama atakuwa amekucheat?
Ikiwa ni mjamzito. Hapana, tunatumia kinga. Ikiwa ni mjamzito ina maana atakuwa amenicheat.
Na baada ya kucheat utafanyaje?
Nitabadili mapenzi. Wanawake si wengi, hao wenye mikao waoni mama. Bede pale.
Bede kama kina nani vile?
Kuna vidadadada bede mule, sivijui majina tu, wanajiita mishangazi. Wale kabisa pesa zangu wanaweza kula.
Lakini vipi, tungetaka kujua hapo nyuma kidogo, wewe kama Gatuso hapo nyuma Kongo ambako ulikuwa umeandaa kitu gani kabla ya kwenda Kongo?
Mimi nilikuwa nimeandaa tu vitu vingi kabla ya kwenda, na nilishukuru Mungu nilitimiza. Unajua kuahidi mtu kitu na unampa kitu ni jambo la kupendeza sana.
Alafu nimesikia Folo naye anataka kwenda kule. Sijui kama atarudi kama zamani au inakuwaje, au unahisi labda nikika hata kumpindua Nyago Man na muonesha kama mimi na ubavu kuliko wewe.
Folo ni mpenzi kule. Folo ni mpendwa. Anapendwa sana tu. Akienda atakuwa kama zamani.
Ila kati ya wewe ya Nyago ambaye anajua kuimba kabisa, yuko iti, yani yuko vizuri.
Kura zangu Ambaye anajua kuimba. Ukiniambia kuimba.
Yaani kwa hao wawili. Uchukue kwa wawili, nani anajua kuimba?
Hapo anajua kuimba ni Folo. Lakini Nyago anajua kuweka fujo mtandao, kwenye mtandao. Nyago anaweka fujo kwenye mtandao. Si ameimba mziki mmoja tu. Nyago anaimba, nimesikia tu It is my time. Ndo nimesikia sasa. Lakini ukisema Folo unalogota Folo. Ukianza zamani mpaka uje ufike kwenye moja level huko nyuma huko, bado hajawa na mpinzani kwa uimbaji.
Neno moja basi la mwisho kwa wapenzi ambao wanakuangalia pale nyuma ya kamera.
Ya, nitake kujuza wapenzi wangu kuwa kwamba kuna movie yangu ambayo inakuja. Msituelewe vibaya, sisi ni wanadamu, tuna mwili, tuna maji, tuna damu. Na movie yangu ambayo inaitwa Mashimbola ni movie ambayo inabeba ile michezo ya zamani. Ile michezo ya Mankutombo kolele basoda bachwa ile ya njenjenje kalile ngula kampa po usilogote. Hiyo yote michezo iko na pika pelo na ochwa. Kwa hiyo ni tuseme, naweza nikasema kama ni squad game ya Kibembe. Ni mchezo, ni movie yangu ambayo inaitwa Mashimbola. Siku hizi mutaenda na burudani wa hiyo, alafu mtaniambia kwenye makomantere ni kitu gani ambacho mtakitaka kutoka kwangu mwakani, maana huu mwaka sitofanya kazi. Nataka sasa niangalie, je, mashabiki mutahitaji kazi ama mutanipa mapumziko ya kazi? Nimemaliza.
Okay, hivyo na sio squad game itakuwa kali sana ya Kibembe kuliko yenyewe wenyewe.
Squad game ya Kibembe njoo game na njoo kali. Squad game muna mule bata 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 ompa mule bizandi. Muko bizandi, muko zile tiara, muko mabi, muko masolo, unajua solo?
Yes, najua.
Eleba, muko eleba, yani muko vitu bingi vya zamani zamani vile vyote vya hivi, unatia pine ya baiskeli nkiuno, unaanza cheza cheza hivi, unazungurusha, vyote biko emo, vile vya kukogotana, vile vya ole ole tutacheza mchezo wa kilalo na mai ya vyote biko emo. Kwa hiyo ni game ya kipekee itakuwa ni movie ya kipekee sana, na hisi hata ikifika sehemu za huko ni game nzuri tu. Ni movie nzuri ambayo imeenda kwa hiyo title. Kwa hiyo muna michezo mule bono masimbula bukachungu bibingi si, unajua si, ndo maana nimefika nikakaa kimya, ndo nilikuwa namaliza kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo unapeleka Bembe tu the old kama na hivyo.
Sasa hivi huo mchezo ukitoka tu pap na 100% naeneza 100 ya kuipeleka hapa nyumbani kwetu alungebeni. It is my time ele bebe. Na ele Ingereza.
Ila alisema Kibembe mle ndani.
Ni Kiingereza.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.